Kuliko kuponya. Na I'm requesting my officers here to intensify nini patrols within this area. Masikia Menja, hakuna kulala eh? Kuanzia leo muna make sure mmezunguka. Masikia? Mmesumbuka. Hata mimi nitaambia OCS anatoa na watu yake anafanya patrol pandi. Na nyinyi kama mko na watu tafadhali mnajua. Kama ile hiyo kuko na hiyo ngangi inafanya vitu kama hiyo kwa sababu wataendelea. Kama watachukuliwa wacha kuniuliza hiyo swali nimesikiaje? Eh? Eh? Ni sawa sawa, mimi nasema nimesema kama mnajua hiyo watu kwa sababu ni kitu wataendelea, labda hata utasikia kesho au kesho kutwa wamefanya kitu kingine. Eh? Tupatieni information ndio tuweze kushika hiyo watu. Tuweze kumuinterrogate. Atuambie waliachana saa ngapi, ilikuwa saa ngapi, kwa sababu mnasema mzee Fred alikuwa Nkondi Market.
Alikuwa.
Saturday ndiye alipatikana. Saturday au jana, yesterday, jana, eh? Na alikuwa amefungiwa na nje. That is a pure murder. Eh? Hiyo ni kuuawa, tukatai. Hatukatai, na hiyo ni kitendo mbaya sana. Kwa sababu kama aliuawa na wafunga na nje. Eh? Sasa polisi wangetaka nyinyi wananchi, eh? Mtupatie inti. Eh? Na kama iko suspect mtuambie. Sisi hakuna mtu ataenda kusema ati huyu ameleta nini. Yesterday we received a report from the chief, Mr. Makembo, of Nkondi sub-location that there was a dead body in Njukini village, which was found with multiple injuries on them, which was found with multiple injuries. The police from Marimanti police station visited the scene and found the body of one Hinge body of John Njagi, Tharaka Meru 100, who was living alone in the house. He had cuts on the neck. They visited the scene and removed the body to Tharaka Level 4 Hospital, awaiting autopsy and the case is pending under investigation.